We, boss, njoo. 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 Njoo baba, njoo. Baba huyo. Ehe. Uko unaenda wapi? Saizi wapi?
Nilikuwa nataka nielekee.
Wapi saizi ulikuwa unaenda wapi saizi wapi?
Nilikuwa naenda hapo tu.
Wapi? Wapi? Kwa hiyo wewe pakikucha unaamka unaanza kuzunguka nyumba yangu sasa kama ya kwako. Hapa ndani sasa tumekuwa wenye nyumba wawili.
Hamna.
Huku uani umefuata nini?
Yaani mimi nilikuwa nataka niende.
Uende wapi? Na mimi nilitoa maagizo gani? Huku uani kupita kuanzia saa ngapi?
Basi nisamehe.
Nimekuuliza uani kupita kuanzia saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Wewe unapita huku kufanya nini? Ina maana umechukua maamuzi yako sasa, si ndio?
Naomba unisamehe pale.
Umeona nini?
Hamna chochote nilichokiona.
Aya, mbona ulikuwa unarudi kule na mbio? Ungevunjika pale.
Kuna kitu nimesahau, ndio maana nikasema ngoja.
Umesahau nini? Umesahau nini?
Nilikuwa nataka niende dukani. Sasa najisearch pale hela yenyewe siioni. Ikabidi nataka tena hivi.
Unataka kwenda dukani kununua nini?
Nataka nikachukue sabuni.
Sabuni ufue. Wewe si umefua jana? Si umefua jana?
Sasa
Jana si umefua wewe?
yaani nimefua lakini sema na sikumaliza zote.
Unataka ufue nini tena? Unataka ufue nini ndevu?
Sikumaliza nguo zote.
Nguo umefua zote zote. Wewe ndio ulikuwa unasema hapa hata shuka sina chafu. Si ndio ulikuwa unasema? Mpaka ukawa unaongea na nani ule mtoto ule Mike, si Mike ule, si ndio ulivyokuwa unamwambia hivyo? Kwamba wiki yote mimi natamba, sina nguo chafu. Haya, unataka ukafue nini? Usiomaliza. Mimi bwana mdogo nikwambie kitu kimoja. Mimi maisha sikufundishwa. Mimi maisha nayafahamu vizuri. Hii ulikuwa unaona hapa. Hii inaitwa self defense.
Mimi sijaona kitu.
Mimi ndo nakwambia hii inaitwa self defense. Na hili bomu nililoliweka hapa sio tu kwa mtu yeyote anayekuja kuniletea mzazaa, hata wewe. Hivi unavyoona vitu hivi, unaamua kulopoka, unajikuta unakuwa bubu, unajikuta uoni. Si unanielewa? Si unanielewa? Hivyo vitu ambavyo mimi nakuelekeza unatakiwa vikae akilini mwako. Kwa sababu huwezi ukaamuka, unajua utaratibu ni lazima mtumie mlango wa barazani asubuhi mpaka saa 7:30.
Mimi bahati mbaya tu.
Ndio mwanze mpite huku. Wewe saa hizi saa 4 unapita huku, unaenda wapi? Aya, kama ndo nimeachia watu wanaamua sasa hapa wanalinda, wanacheza, wanagombana, unakutana nao. Wewe unajua mimi naishi na watu gani? Labda mimi nikwambie hivi. Mimi naitwa Nanga Litete Maembwe. Sawa sawa? Mimi Maembwe. Mimi ubini wangu Mbito. Unajua kina Mbito?
Nasikia.
Mimi Mbito. Sasa mimi vitu hivi sinunui, natengeneza. Sasa mimi hata ukiangalia hivi nyumba, ukiangalia hivi kuna watu wanalinda. Uone? Uone? Na ndio maana hata uje kwa dhamira ovu yoyote inaishia nje. Aha. Ushawahi kuamka mchovu mchovu wewe? Ushawahi kuamka si umechanwa? Ushawahi kuamka si umenyolewa? Hii nyumba inaonekana moto. Wewe mwepesi, hujui kitu, mwepesi bwana mdogo. Ila kama ungekuwa ni mtu wa kuhangaika hangaika hapa sasa hivi ungeona tanuru la moto linavyowaka. Ndio wachawi wanavyoona hapa kwangu. Sasa kuna vitu vingine ukiviona ulitakiwa kwanza uje uulize mzee, vipi? Haya, unakimbia unataka ukaongee nini? Mimi nachotaka nijue pale unakimbia unataka ukaongee nini?
Mimi pale yani kiukweli kabisa mimi nilisahau hela ya sabuni.
Sabuni ufanye nini? Wakati ulishafua.
Mimi sina kuwaga tuna sabuni ndani muda mwingine za emergency.
Emergency ya nini? Yaani kwamba uoshe mwili?
Yaani nguo zina muda wote navaa kwa hiyo.
Hapana, hapana, wewe unafua weekend by weekend ndio unafua wewe. Kilichokupitisha huko saizi ni kitu gani? Kitu gani kilichokupitisha?
Hapa faza mimi nimekosea. Nimekosea kwa sababu kama hivyo mimi binadamu nimekosea, basi naomba tu unisamehe.
Aha, sawa. Wewe kusamehewa, mimi nakusamehe. Sawa, mimi wewe nakusamehe. Lakini ninavyokusamehe wewe lazima uangalie umeona nilichokuwa nakifanya, hujaona.
Kuwa mkweli. Mimi naweza nikakuacha tu, lakini ukawa bubu, kipofu na utakosa msaada. Kuwa mkweli.
Mimi
Umeona hujaona?
unasikia faza?
Umeona hujaona?
Yaani hapa yani kiukweli kabisa. Yaani mimi sio kwamba eti nilipokuja nimekuja hivi nikawa yani labda nimeona unafanya chochote. Mimi nimeona tu umesimama hapa. Lakini kitu unachokifanya hapa mimi sijakiona. Sijakiona ila tu kwa sababu nimeogopa kuja huku moja kwa moja kutokana na wewe ulikuwa unazuia muda kama saizi watu kupita huku. Ndio maana nikaona bwana niishie pale ila
We mkaidi. Si ndio? Kwamba unajua kabisa huyu mtu anazuia huku, wewe unalazimisha, ina maana we mkaidi, na mkaidi afaidi mpaka siku ya mkaidi afaidi mpaka siku ya leo chungu ngapi?
Idi. Sijajua.
12. Kazi unayo. Nini?
Mimi naomba unisamehe.
Kwani sijakusamehe?
Mimi nimekuwa tu hapo umesimama. Basi sijaona kingine chochote.
Basi mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Ya leo tuko chungu cha 12, tunasema inshallah.
Usifanye hivyo kwanza.
Nimekusamehe.
Lakini sasa ukinisamehe nisamehe wewe. Kwamba ukisema sio masuala ya inshallah, masuala ya nini itakuwa sio vizuri.
Na unajua hivi vitu ni vya kumwachia Allah. Kwa sababu wewe si umeona nimesimama? Haujaona kitu kingine? Allah ataninyoshea. Basi.
Mimi kiukweli kabisa faza. Mimi ulivyosimama hapa, yani nilikuwa tunaona yani kwamba ulikuwa sio umeweka mkono hivi, yani kama ulikuwa unafanya dua hivi. Kweli kabisa mimi nimeona kusema kweli.
Sasa ulikuwa unajizungusha nini kusema vitu kama hivyo?
Yani kwa sababu si njia huku umezuia kupita, ndio maana mimi nikawa sijapenda kuona nini. Ndio maana nikaona bora nini.
Basi.
Lakini sio kwamba eti nitamwambia mtu yoyote. Haki ya Mungu tena simwambie mtu.
Hilo liache tu. Mwambie, waambie.
Hamna, mimi simwambie mtu yoyote, simwambie mtu yoyote.
Nenda store kwangu pale, mlango kwa wazi. Kuna kile kimaiki cha toa taka, toa taka, toa taka, toa taka. Sema sasa unakuwa unatembea nacho kile.
Hamna, mimi simwambii mtu yoyote.
Haya, mimi nakupa option nzuri. Haya, sawa, mimi nimekusamehe. Ila Allah atajibu.
Mimi simwambii mtu yoyote kweli tena.
Sawa, tumwachie Allah.
Sasa unamwachia Allah kwa nini wakati mimi na wewe natakiwa tuongee hapa faza?
Tushaongea.
Sawa, sasa masuala sasa usimtaje, usimshirikishe Allah sasa, kwa sababu sisi tunavyoongea, unajua mtu akimshirikisha Allah unajua unakuta unafanya vitu vingine tofauti.
Nimesema nimekusamehe. Kama nimekusamehe.
Mimi nimeomba msamaha kabisa kutoka moyoni.
Allah tufanye wepesi.
Sasa Allah atafanya wepesi gani kwangu? Allah atafanya wepesi gani?
Nimesamehe.
Ndio, unaposema Allah anafanya wepesi, wepesi gani mimi atanifanyia?
Basi tumwachie Allah.
Kwanza mimi naomba unisamehe kutoka moyoni kabisa.
Nimekusamehe kutoka moyoni, sina hata ya kukukasirikia wewe, sina. Nimekusamehe.
Sasa nashukuru kama kweli.
Sawa, Allah akuongoze.
Sasa Allah ananiongoza wapi?
Wewe utaki baraka.
Kwanza mimi ni mwenzetu, alafu mimi ni kijana na mimi ndio pia natafuta familia inanitegemea.
Nimekusamehe leo duniani mpaka ahera.